Bana, leo kuna kitu ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz amekifanya na kila mmoja anajiuliza mbona ghafla sana. Unajua sisi ambao tunamjua vizuri kabisa Mama Dangote ni mtu ambaye mara kwa mara alikuwa anapendelea sana kuposti wajukuu wake, na kwanza kabisa zamani alikuwa anapendelea sana kumposti Tiffah na Nillan na vitu kama hivyo. Hapo ni kuanzia 2016 pale hadi 18, 19, 20, na baada tu ya mtoto Tanasha Donna kuzaliwa, basi upendo wote Mama Diamond Platnumz akahamishia kwa Naseeb Junior, na kiukweli kabisa alikuwa anamposti kila Ijumaa. Kila Ijumaa ikifika tu lazima amposti Naseeb Junior na vitu kama hivyo, na alikuwa anafurahishwa sana na vitendo mbalimbali vya Naseeb Junior, lakini kitu ambacho kilimfurahisha zaidi ni namna ambavyo Naseeb Junior amefanana sana na Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi inasemekana kwamba katika watoto ambao wamefanana 100% na Diamond Platnumz, basi moja kwa moja hawezi kabisa kumsahau Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna. Lakini hivi karibuni of course kumekuwa kuna story mbalimbali kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na mtoto wake na vitu kama hivi. Inasemekana kwamba wamehama kutoka Kenya na moja kwa moja wamehamia Belgium. Of course kuna video mbalimbali na kuna picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha Tanasha Donna akiwepo huko Belgium, lakini kuna baadhi ya watu, asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba inakuwaje Tanasha Donna amemhamisha mtoto wake wakati bado anasoma huko Kenya, pengine anaweza kurudi Kenya kwa ajili ya kuendelea na masomo na vitu kama hivyo. Lakini leo hii kuna kitu ambacho Mama Diamond Platnumz amekifanya na kila mmoja anasema labda pengine kuna sintofahamu ambazo zinaendelea, kuna ugomvi kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, ndio maana Mama Dangote ameamua kufanya haya mambo. Unajua leo hii ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, jumla ya watu ambao amewafollow ni zaidi ya 107, na hapa utaangalia kuna Tiffah na Nillan, lakini cha kushangaza zaidi leo hii tumegundua kwamba Mama Diamond Platnumz amemunfollow mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Naseeb Junior. Sasa hili jambo kikweli kabisa limeshangaza kila mmoja kwamba inakuwaje hasira zinaishia kwa mtoto na inakuwaje unamunfollow mtoto ambaye zamani ulikuwa umemfollow vizuri kabisa. Basi Watanzania na watu wengi sana wameshangazwa na kitendo hiki cha mama mzazi wa Diamond Platnumz kuamua unfollow mtoto wa Tanasha Donna ambaye zamani alikuwa ni rafiki yake mzuri kabisa, na zamani ilikuwa haipiti wiki bila kumposti mtoto wa Tanasha Donna. Leo hii ameamua kumunfollow Naseeb Junior. Bana, of course kuna maswali mengi sana, lakini hii ni kawaida ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba akigombana na mama wa mtoto lazima ugomvi huu unahamia hadi kwa mtoto. Of course kama unakumbuka vizuri, kipindi ambacho Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wako vizuri, mama Diamond Platnumz akaanzisha ugomvi pale, na baada ya hapo mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa hawako vizuri hadi leo. Lakini ugomvi huu haukuishia tu kwa Hamisa, hadi leo hii mama Diamond Platnumz hajawahi kabisa kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa pengine jambo hili limehamia kwa mtoto wa Tanasha Donna. Asilimia kubwa wanashangazwa na jambo hili ambalo mama Diamond Platnumz leo hii ameamua kumunfollow kabisa Naseeb Junior. Bana, ukitaka kuamini leo hii utaenda kwenye orodha pale ya watu ambao mama Diamond Platnumz amewafollow na utasearch jina Naseeb Junior, utakuta kabisa kwamba hilo jina alipo, lakini utakutana na Tiffah na Nillan ni watu ambao amewafollow hadi sasa hivi. Bana, hapo chini andika comment kuhusiana na hili jambo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.